Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ni mara nyingine tena tumekutana katika kipindi chetu cha kueleza swala. Leo tuko kwenye vichenguzi vya udhu vinavyochengua mtu udhu, yani una udhu wako kama tulivyoeleza kwenye darasa iliyopita kwamba una udhu wako, hasa vile ambavyo vinaacha mpaka unakuwa huna udhu. Miongoni mwa vitu hivyo ni kutoka kitu kimoja, ni kutoka kitu moja katika njia mbili, ni kutoka kitu moja katika njia mbili. Ukitokwa na kitu katika sehemu hizi, basi utakuwa huna udhu, isipokuwa manii tu. Manii hayo hayabatilishi udhu, isipokuwa ukipatwa na manii, ndio kama tulivyosema kwenye darasa ile ya josho, hizo sababu za josho, takiwa uoge, ukoge janaba, ila udhu wako unao, inatakiwa ukoge. Kama una uwezo wa kukoga kabisa hivi hivi bila kujigusa, kwa udhu wako ule ule utakuwa unao, ila tu unatakiwa ukoge. Kwa hapo moja, ukitoka katika njia mbili hizo, ikitoka kitu kimoja utakuwa udhu huna. Sehemu ya haja kubwa na sehemu ya haja ndogo. Ukitoka na kitu hata kama ni mdudu utakuwa udhu huna, labda manii tu, manii ndio utakuwa na udhu. Tumeshaelewana hapo. Tunakuja kipengele kingine. Kipengele kingine, ukigusana na mwanamke ambaye ni ambao ni wakando, mwanamke wa kando ambaye si wale ambao unaruhusiwa, so wale ambao ni ndugu zako, yani dada yako, unaone, mama yako, mama yako mdogo, unaone, hao watu kama hao, shangazi yako, mtoto wa dada yako, mtoto wa kaka yako wa kike, unaone, au mkigusana udhu wako utakuwa unao, kwa sababu hao ni watu ambao huruhusiwi kuwaoa. Sasa kinyume na hao, mtoto wa baba yako mdogo, mtoto sijui wa shangazi yako, mtoto wa mama yako mdogo alizaliwa mama yako, mtoto wa baba yako sijui mkubwa alizaliwa baba yako, mtoto wa mjomba wako, wote wanabatilisha udhu. Na wengineo sasa wanabatilisha udhu kinyume na hao watu tuliowataja, japokuwa tumetaja kwa uchache, ambao hao mama yako, mama yako mdogo, shangazi yako, sijui mama shangazi yako, dada yako mlizaliwa pamoja na dada, mtoto wa dada yako, mtoto wa kaka yako, unaona hao hawachenguzi udhu, hao hawachenguzi udhu. Sasa wanaochenguza udhu ni wale ambao unaruhusiwa wewe kuwaoa. Ukimgusa tu, mkigusana hivi, basi utakuwa huna udhu, kwa madhhabu ya al-Imam Shafi'i. Madhhabu ya al-Imam Shafi'i ambao ndio madhehebu yetu sisi tunayo. Madhehebu mengine utakuwa udhu unao, lakini sisi katika madhehebu yetu ambayo tumeelekeza katika vitabu inasema kwamba udhu huna, kwa sababu ukimgusa huyo utakuwa udhu huna. Kwa sasa hapo ni hivyo, ni vichenguzi vya udhu. Kingine ni kulala, ukalala ukawa na udhu, ukalala kitandani au ukalala wapi, ukalala, basi utakuwa hapo ukiamka hapo udhu huna. Hapo utakuwa udhu huna, labda uwe umetumia kukaa umejiambatisha, yani makalio yako yale ana kwa ana ardhi yamegusa. Tena sio ardhini tu, sehemu yote ambayo umeambatisha ardhi. Kazungumza katika kitabu Fathul Qarib, kazungumza hivyo madhhabu ya al-Imam Shafi. Sio kwamba mpaka kwenye ardhi tu, yani sehemu yote ambayo umeambatisha makalio yako, yani so labda umekaa juu umelala upande hivi, inatakiwa ukae, utumie kukaa, yani ukalishe yale makalio yako, utakuwa hapo ukiamka kama umelala udhu wako utakuwa unao. Kwa vile ambavyo vichenguzi vya udhu tumeshavizungumza hapo na umeshavielewa, kubwa kuvikalili kabisa, kuviandika kabisa kwenye daftari ili angalau uvifanyie kazi. Yani tunavyozungumza kwamba mpaka mke, yani hao wanawake wanakuudhuisha udhu, hata mke wako anakuchengua udhu, kwa sababu yule pale si maharimu wako, yule ni mke wako, kwa sababu umeshaungana ile na ile ule undugu umeshazidi, lakini yule pale anakuchengua udhu, kwa sababu lau kwamba ungekuwa hujamuoa yule, singekuwa anakuchengua udhu. Yule pale anabaki pale pale anakuchengua udhu. Kwa inshallah tukutane katika kipindi chetu cha kinachofuatilia kinachoeleza swala, kuswali, unaswalije? Inshallah, billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.